Watanzania, wa Kenya, Warundi, wa Ghana, wa Mozambiki, wa Kongo na wengine wengi kutoka bara la Afrika. Habari hapa. Yale maandalizi makubwa zaidi ya tamthilia ya Choice inazidi kupamba moto. Maandalizi ya Choice episode ya 71 inazidi kupamba moto zaidi, kama jinsi unavyoona hapa, wako katika maandalizi ya kuandaa. Na Noel bwana, kama jinsi ambavyo alivyosema, huyu msanii ambaye yuko naye hapa ni mmoja kati ya msanii ambaye inasemekana atakuja kufanya makubwa sana katika masuala ya filamu, na wako katika mipango ya kuweza kudiscuss namna gani ambavyo watakavyoweza kuhakikisha wanakuja kuliteka soko la Bongo Movie hapa Tanzania, na moja kati ya tamthilia nzuri ambayo wanataraji kuiendeleza kuwa mfano bora wa kuigwa ni moja kati ya tamthilia ya Choice, na ahadi iliyoko ni kwamba inakuja kuwa bora zaidi, na wapo wanabishana bishana namna gani ya kuweza kuhakikisha wanaigiza vizuri. Unaona bwana, uwezo wa kuigiza ni ile hali ya skills ya mtu mmoja mmoja, lakini mazoezi ni kitu cha msingi zaidi, kuwa na feeling ya kuweza kuandaa, yani kutunga story. Wanaenda wanakubaliana hapo. Kwa hiyo baada ya kuwa wamekubaliana kama hivyo, inaonyesha wazi kabisa kwamba yajayo yanafurahisha. Na katika kipindi hiki kumekuwa na maswali ambayo yanaulizwa na watu wengi, unaona bwana. Kwa hiyo huyu ndo Noel bado baada ya kuwa ametoka kuongea na yule jamaa sasa, mazingira ya nyumbani kwake kama jinsi unavyoona anajiandaa kabisa. Unajua bwana, msanii bwana, unabidi uwe na maisha fulani hivi ambayo hata shabiki akija akakutazama unakuwa kabisa unaonyesha kweli wewe ni kioo cha jamii. Unaona bwana, kiukubwa zaidi King Noel anajikubali na anajiamini kweli kweli, na anaamini kazi za mikono yake, pia anaamini juhudi kwa sababu siku zote Mungu ndo ametoa talanta. Bado anaendelea kusafiri, anasafiri huku na huku, yupo airport hapo, anasafiri kuelekea kutafuta kapanda ndege kabisa hapo King Noel kwa ajili ya kwenda kutafuta kasti na kuhakikisha anapata madirekta wengine wakubwa ambao watakaohakikisha wanaifanya Choice kuwa ni tamthilia moja kubwa sana ambayo itakayoleta mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo sehemu ya 71 ndugu yangu inakwenda kuwa safi kabisa kama jinsi ambavyo unavyoona maandalizi makubwa ambayo yanafanywa mpaka kufikia hivi sasa. Noel bwana, kuvaa suti imekuwa ni kawaida yake, yani sio swala ambalo unaweza ukashangaa katika tamthilia yake. Anavaa suti, lakini pia kwa kiasi kikubwa anavaa zile nguo za kuonyesha body language, lugha ya mwili. Kwa hiyo amekuwa akijibrandi hata kwenye muonekano wake wa uso, mavazi tofauti tofauti, anakuwa anafanya hivyo, na kwa kiasi kikubwa itakuja kuwa bora zaidi tamthilia hii, mwendelezo wa 71. Usikatishe video hii, hapo mbele kuna vitu ambavyo unapaswa kuvijua na kuvisikia wakati ambao imetoka hii channel utaipataje pataje, wakati ambao imetoka hii Choice utaipataje pataje. Na hapa ameingia kwenye kampuni kwa ajili ya kusaini YouTube. Waga wanatoa YouTube, waga wanatoa cheti kwa wafanyakazi bora wa YouTube. Sasa na yeye Noel amekuwa ni mmoja kati ya wale ambao wamezichukua tuzo hizo, ile tuzo ya kufikisha subscribers 100,000 amefikisha Noel subscribers 100,000, na hii ndio zawadi kutoka nchini Marekani, bara la American huko Ulaya huko wamepata hii taarifa ya kwamba ni moja kati ya waigizaji wanaomiliki mtandao wa YouTube waliopata tuzo. Hii ni tuzo ambazo ukiona mtu amepewa za YouTube kama jinsi tunavyoona hapo imeandikwa YouTube full subscribers 100,000. Unaona, ni kwa sababu wewe shabiki yake ulikuwa ukimuunga mkono zaidi ukisubscribe sana. Kwa hiyo endelea kusubscribe sana. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Hizo ni cheti, hicho ni cheti ambacho amepewa, pongezi kubwa sana kutoka Marekani. Unaona bwana. Kwa hiyo Bado anazidi kuonesha kuwa ana deni kubwa kwa ajili ya kuweza kuwalipa mashabiki zake kokote kule waliko. Jamani, hii ni hatari. Sasa kufuatia yote ambayo yanayoendelea, Noel anaumiza kichwa ni namna gani atakuja kwa kipindi hiki hili sasa asionekane kuwa kama yule ambaye aliyekuwa zamani, kumtengeneza vizuri sana Clara. Maana Clara kiukweli apewe maua yake. Kama kutakuwa kuna chochote kile ambacho naona kabisa Clara ana perform tofauti ambacho hakikupendezi, toa maoni yako, lakini kwa asilimia kubwa watu wengi sana wanamkubali mwanadada yule Clara kwa kuonesha kuwa anaigiza vitu ambavyo vina uhalisia kwa kiasi kikubwa sana. Amekonga nafsi na nyoyo za watu wengi baada ya kuwa anafanya vitu vya uhalisia. Maigizo kwake ni madogo sana, yani ukiona anaigiza aigizi kweli, yani anaigiza na kama vile anafanya kweli, unaona bwana. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa amezidi kupeperusha bendera ya Tanzania ndani ya Tanzania, East African kote anaipeperusha bendera akiwa na Clara pamoja na Pato, Camila na wengine wengi, yule mchungaji na yeye pia mchungaji feki, lakini ameigiza kama mchungaji feki. Wote wanafanya vizuri zaidi na zaidi. King Noel amewatengeneza na kuwaandaa wasanii hawa kuja kuwa product bora kabisa nchini, naona bwana. Kwa hiyo kama kuwa product bora kabisa nchini, tunaweza tuka perform kwa kiasi kikubwa na kuweza kuwaunga mkono kwa kiasi kikubwa wasanii wetu ambao wanaendelea kufanya vizuri zaidi kwa asilimia kubwa, kama jinsi ambavyo unavyoona. Unaweza ukapendezwa zaidi na jinsi ambavyo wanaigiza. Choice bwana ina muda mrefu sana tangu imeanza kuruka mpaka hivi sasa kufikia leo hii ni muda mrefu sana Choice imekuwa ikiruka. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukasema kwamba kwa kiasi fulani hivi tunaweza tukaendeleza na kukuza, kuimarisha na kuweza kuhakikisha tunafanya vitu ambavyo vilivyo bora kabisa vinavyoweza kuhakikisha wasanii wanakuwa bora. Kwa hiyo kaa tayari kuisubiria Choice sehemu ya 71 uone jinsi ambavyo kuna maonyama mengi sana humo ambayo yameigizwa. Au nikikurudisha nyuma kidogo, wakati tamthilia hii ya Choice inaanza, baadhi ya watu waliweza kuona ni kama vile ni kitu cha kawaida tu, ni tamthilia ambazo kama zile ambazo zimezoeleka kwamba ni zile zile, hazina ubunifu wala hazina ushawishi wowote. Lakini ilivyoanza kutapakaa na kuenea katika simu za watu wengi, watu wengi wakaona kumbe Choice ni moja kati ya tamthilia ambayo inapaswa kuungwa mkono kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo basi kwa mujibu wa yeye mwenyewe King Noel amejiandaa vizuri kuhakikisha anazikonga nafsi na roho za nafsi na akili za watu wengi barani Afrika. Na pengine kwa haya maandalizi huenda na maandalizi makubwa ya kuifanya Choice kwenda katika ulimwengu wa kimataifa kabisa huko, ili mambo yakaendelee kupendeza na mambo yakaendelee kuwa sawasawa kabisa. Kwa hiyo tumuunge mkono King Noel, ambapo humu ndani ya tamthilia ya Choice anatumia kama Bryden. Tumuunge mkono kwa kiwango kikubwa sana, tuweze kumsapoti sana kwa sababu anakuja na vitu vizuri. Na yale malalamiko ya kwamba Choice imechelewa, kuna wengine wanasema bwana matangazo yapungue, kuna wengine wanasema kwamba mbona mnatuletea matangazo mengi kuliko kazi. Unaona bwana mnatuletea, yani kwa nini haiji haitoki sehemu ya 71? Niwaambie tu kwamba kama jinsi nilivyokujuza kwamba maelezo ndio hayo. Kwa hiyo muda sio mrefu, yani kila kitu kitakuwa sawa na kila kile ambacho ulidhani kwamba kitakuwa tofauti, basi huo tofauti utakwenda kubadilisha zile historia au maandishi ya zamani kwamba ni kama vile kuna kamchezo ambako kanaendelea, kazi zinakuwa hazitoki. Lakini tu nikuhabarishe kwamba wakati wowote na muda wowote tegemea makubwa kupitia tamthilia ya Choice. Choice ni moja kati ya tamthilia ambayo Inaangaliwa kwa jicho kubwa au jicho la tatu, jicho la mbali zaidi, kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo inavyokubalika na kupendwa na watu wengi sana. Hivi imechelewa tu hivi, watu wengi sana wamekuwa wakilalama, watu wengi kutoka China, kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka Burundi, Tanzania, Uganda, Madagascar, Burkina Faso, Nigeria, Marekani, South Africa, Ghana, Brazil na sehemu za nchi mbalimbali katika bara la Afrika na pengine hata nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa hii inasemekana mambo yatakuwa sawa. Usisahau kusubscribe na kushare video hii. Hadi wakati mwingine, bye bye.